Ni wasaa mwingine tena, mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na ile riwaya yetu pendwa ya Taji la Mateso, hii ikiwa ni hatua ya 22. Kumbuka riwaya hii imetungwa na kuandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758 67 43 13. Mimi ni msimuliaji wako Rehema binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 0743 21 75 23. Simulizi Club zinapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni. Mtoto Isaac bado anapitia katika majaribu magumu. Ananusurika kufa mara kadhaa toka kwa Zidu katili anayeishia Guantanamo, gereza lenye mateso makali. Isaac anapata msaada kwa afisa wa FBI anayemchukulia kama mwanaye. Yeye na mke wake Bisara wanaamua kumpeleka Isaac chuo. Huko anaenda kukutana na watu anaowafahamu akiwa rafiki yake Brai, Mary na Agnes. Cha ajabu wanamtenga na Brai kuanza kumnyanyasa, ila Alice binti wa kizungu anatokea kuwa karibu na Isaac kumsaidia na hata kumpa moyo. Brai anamsimulia Alice stori nzima ya maisha yake, stori inayomuumiza Alice. Je, ni nini kiliendelea? Twende pamoja ndugu msikilizaji wangu, na hii ikiwa ni sehemu ya 22. Pole sana Isaac kwa yale yote yaliyokukuta. Mimi nitaongea na Mary nijue kilichomfanya akuchukie. Kuna kitu hapa katikati. Haiwezekani apiganie maisha yako at the end aje akufanyie hivi. Nimesikitika sana Isaac. Mtoto mdogo lakini umepitia mambo makubwa, tena ukiwa katika umri mdogo. Ila nikuahidi kwa sasa hivi nitajitahidi kuwa karibu yako. Nitajitahidi uishi vizuri hapa chuoni. Kwa sasa twende tu tukacheki mpira, mimi nitaongea na Mary. Kingine Isaac, nakupenda. Isaac akaduaa. Alice anampenda? Akajikuta akimwangalia kwa mshangao. Alice akaangalia pembeni kwa aibu. Unasema? Isaac akauliza pasina kuamini kile alichokisikia kutoka kwa mtoto yule wa kizungu. Nakupenda Isaac. Nimeshindwa kujizuia hisia zangu toka nilipokuona mara ya kwanza. Shh, Alice, usiongee sana, nimekuelewa mami. Wacha nitakujibu. Wacha sasa hivi nikaingiza zile nguo ndani, zitakuwa zimekauka. Nguo? Si umesema zimechanwa nguo zako? Ni nguo zipi hasa unazosemea? Isaac akaduaa. Je, amwambie ni nguo za wenzake waliomlazimisha afue au akabaki kaganda pasina kujua amjibuje? Nijibu basi Isaac wangu. Alice akazidi mlalamikia huku mkono wake akiupeleka kifuani kwa mtoto yule na kumpapasa taratibu, tena kwa uoga wa mbali, ila akujali sana, si alishazielezea hisia zake. Ya, zile si zangu, waliniomba tu nikawainulie ikiwa zitakauka, na wenyewe wako mchezoni. Isaac akajitahidi kudanganya. Ha, we wa wapi? Yaani wakunyanyase na nguo wainulie? Achana na hiyo kitu kabisa. Sikushauri kufanya hivyo. We kwa sasa hivi kachukue daftari tukatafute darasa tujisomee.
Isaac alizidiwa, wakakubaliana, akaenda kuchukua daftari, wakachagua darasa moja wapo na kuanza kujisomea. Kesho yake ilikuwa ndio siku ya mechi nje ya chuo. Wanafunzi wakajiandaa. Muda ulipotimia wakaingia ndani ya gari kuelekea katika hicho chuo walichopanga wapambane nacho. Hatimaye mechi ikaanza. Moyo wa Isaac ulimuuma sana. Alitamani naye awe mmoja wa wachezaji, kwani ni mojawapo ya vitu alivyovipenda. Ndani ya dakika 20, Brai alikiwezesha chuo chake kupata goli la kwanza, na dakika 43 baadaye, kabla ya dakika 2 za mapumziko, akaipatia timu yake goli la pili. Vifijo vililindima uwanjani, jina la Brai likitajwa. Wakati huo maskini Isaac alikuwa pembeni ya mwalimu wake wa michezo akimbembeleza ampe nafasi naye aingie. Wewe na mpira wapi na wapi? Jana tu kupewa pasi kuituliza unaanguka. Utaiwezaje mechi? Mwalimu yule wa michezo aliongea kwa majivuno mbele ya mwalimu mwenzake wa shule pinzani. Mwalimu yule wa chuo cha St. Mary alijikuta akimwonea huruma Isaac. Hakuona sababu ya mwalimu yule kumkataza mtoto kucheza, hali ya kuwa ni mechi ya kirafiki tu. Mwalimu, namuomba huyo mtoto achezee timu yangu. Isaac, utaenda kuwapa nguvu hawa muwe 12. Ticha yule akazidi kuongea kwa nyodo. Muda ule ule kipenga cha mapumziko kikapulizwa, kila wachezaji wakakaa upande wao, walimu wao wakawafata, huku Sir Richard, mwalimu wa St. Mary, akimshika mkono Isaac kuelekea naye katika timu yake. Hongereni sana Brai, upo katika ubora wako. Kipindi cha pili ongeza 3, 5 za watosha. Saa, lakini mbona kama yule mwalimu kaondoka na Isaac? Yule mtoto nuksi, si alikuwa ananisumbua aingie na kucheza, hawezi. Anataka tutie aibu. Sasa yule mwalimu kamtaka, nikamwachia waingie 12 tuwaaibishe zaidi. Wachezaji wale wakacheka. Kwa upande wa St. Mary, Sarichi aliwapa pole wachezaji wake, akawaambia wasipaniki. Wanafunzi wa shule ile walifundishwa kupendana, hivyo hawakujali sana. Walipoletewa Isaac, mshambuliaji mmoja akatoka na kumpa nafasi Isaac. Kipenga kikapulizwa, wakabadilishana magoli. Kipindi cha pili kikaanza. Katika dakika ya pili, ikiwa pasi ya kwanza kuipewa Isaac ikazaa matunda, akafunga goli. Wanafunzi wa St. Mary walimshangilia. Upande wa chuo chake si mwanamke mmoja tu ndo alikuwa na uthubutu wa kumshangilia, naye ni Alice. Alishindwa zizuia furaha yake. Mwalimu kwa mara ya kwanza aliushangaa uchezaji wa Isaac. Chenga akiwa na mpira, ukimbiaji wake mara kadhaa alimwaibisha Brian alipomkaba. Hatimaye dakika ya 27 kipindi cha pili akafunga goli la pili, ikawa 2-2. Jina la Brai sasa likawa litajwi, ni Isaac, Isaac, Isaac. Nilikwambia leo nyota ya mpenzi wako itazimwa, hukuniamini. Unaona? Alice akamnong'oneza Mary ambaye alisonya na kuondoka pale alipo Alice. Katika dakika ya 44, ikiwa imebaki dakika moja mpira uishi, Isaac akafunga goli la tatu, goli lilomuudhi kila mwanafunzi na hata walimu wake pia. Mzozo ukaanza, eti wamemchezesha mchezaji ambao sio wao. Mvunjiko wa amani ukaonekana wazi wazi.
Hatimaye mpira ukaisha, Brai akiwa kaifungia timu yake goli 2, huku Isaac alomdharau akiwa amefunga goli 3. Nyota yake ikang'aa. Isaac alijua kwa kufanya vile atarudisha heshima, kupendwa, ila kumbe ndo alizalisha chuki hadi kwa walimu wake. Kuifunga timu yake ilikuwa ni kama tusi ambalo sidhani kama walimu wangelivumilia. Isaac aliwaaibisha tena sana. Na leo ndo tutaishia hapa, mpenzi wangu msikilizaji. Asante kwa kuwa nami Rahima binti Musa, na kushukuru pia wewe kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu ya Simulizi Club. Tukutane katika sehemu inayofuata hapo kesho. Simulizi Club, chemchem ya burudani. Bye bye.